Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Jamani, amina. Ndio maana ulikuwa unapeleka kuku kwa waganga wa kienyeji. Imani. Wewe unakula kauzu, ila kwa mshirikina unapeleka nini? Imani. Kila imani ina matokeo. Sasa tukiwa tuko hapa kanisani, siku hizi makusanyiko haya yanaingiwa na watu tofauti tofauti. Kuna mtu yuko hapa lakini nyumbani kwake ana chumvi, akitoka hapa anakwenda kupaka chumvi. Yuko hapa hapa. Imani iko huko ndani. Yesu atusaidie sana. Kuna mtu yuko hapa nyumbani na madumu ya maji. Kwa akitoka hapa anakwenda kufanya anachofanya kwenye hayo maji. Kuna watu wako hapa wana madumu ya maji, kesho asubuhi akifika kazini anaanza kunyunyiza nini? Hiyo ni imani. Baba tusaidie sana. Baba tusaidie. Jamani, amina wana wa Mungu. Yaani ni kweli kabisa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo imani inapiganiwa. Tulikuwa kwenye maombi wiki nzima hii, lakini kaufahamu huwa tunajibiwaga kwa imani. Amina watakatifu. Huwa tunajibiwa kwa nini? Anasema mtu anayeomba bila imani ni sawa na nini? Ni sawa na nini? Hatujasoma. Amen. Usipoomba kwa imani, yani ni sawa na anayepoteza muda tu. Haleluya. Kwa hiyo hata ibada uliyokuja kufanya, umekuja kufanya ibada kwa imani. Bado tukasema kama umekuja kwenye ibada hii halafu hauna imani, utatoka kama ulivyo. Kwa sababu umekuja tu kwenye ibada, lakini imani ya kinachoendelea katika ibada, tarajio la kupokea kwenye ibada hauna. Hata maombi uliyoomba umeomba, lakini si katika imani. Kwa hiyo usitegemee kupokea chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nenda kwenye Marko 5:34. Hebu tusome wote tena hapo hiyo Marko 5:34. 1 2 3. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kwa imani amepokea nini? Kwa imani. Sikia, yule Yesu hakumuombea. Kuna mahali umeona Yesu alimwekea mkono? Amen. Lakini ile imani iliyojengeka ndani yake kwamba hata asiponiombea nikienda tu nikamfikia. Lakini kumfikia Yesu ilikuwa jambo rahisi? Ukisoma Biblia, ilikuwa jambo rahisi? Haikuwa jambo rahisi. Alilipa gharama kuthibitisha imani yake. Hakikuwa kitu chepesi, kwa sababu Yesu hakuwa anafuatwa na watu 100 zaidi, wengi na wenye nguvu wakati fulani. Na najua wanafunzi walikuwa wanamwekea Yesu ulinzi wakati fulani. Kwa hiyo fikiri yule mama alifikaje kwa Yesu. Hakikuwa kitu chepesi. Baba tusaidie. Imani. Haleluya. Haleluya. Sasa shida, kumekuwa na Wakristo wa imani legelege sana. Yaani kupambania imani amna. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dada huyu alifanya kila kitu kwamba ninahakikisha ninamfikia nani? Yesu. Imani. Imani inamfanya mtu afanye kitu ambacho hakuweza kufanya au asingeweza kufanya. Imani. Haleluya. Haleluya. Piga vita vizuri vya nini? Vya imani. Kwa hiyo kwenye kuthibitisha imani, hasa kwetu sisi wa Kristo, lazima upitie mchakato wa vita. Ni lazima. Yaani ni lazima ili kufikia jibu lako wewe. Sio rahisi namna hiyo, mtumishi wa Mungu. Kwa wale waliomaanisha lakini. Amen. Amina. Amina watakatifu. Unajua imani ndio inayotufanya Wakristo au Wakristo wavumilie kupita kwenye magumu hata kama kuna uchungu. Imani. Atateseka sana. Atapita kwenye mambo ambayo mtu wa kawaida hawezi kupita. Ndio maana nimesema kama umekuja huna imani, kuna saa utatoka hivyo hivyo. Kuna mtu kimtazama ungetamani awe na option nyingine, lakini anayo imani hapo alipo kwamba nitakaa hivi hivi na nitatoka katika hali hii. Imani ina gharama sana. Ebrania 11. Ebrania 11, 36, 37. Ebrania. Kama maiki ipo naomba msomaji atusaidie kusoma. Ebrania 11. Ebrania 11.
Kitabu cha Ibrania 11:37 na 38, neno la Mungu linasema
36, 37.
36, 37.
Yes.
Neno la Mungu linasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa mawe. Samahani, nitarudia. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya.
Unaweza ukaiona imani inavyofanya kazi ndani ya mtu na matokeo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni imani. Sasa wameweka imani kwa Kristo. Na imani yetu sisi wa Kristo, watumishi wa Mungu, kama umeokoka lazima ufahamu imani yetu sio imani ya mteremko. Hakuna. Anasema na wengine walijaribiwa kwa mapigo, wakatendewa jeuri, lakini kwa sababu walikuwa na imani wakayavumilia hayo. Sema tuko kwenye shida kubwa sasa hivi. Ni rahisi sana kuacha imani. Ni rahisi sana kuacha kubaki kwenye msimamo kwamba mimi nimeokoka, hicho hapana, hapo sitashiriki, hilo sifanyi. Ni rahisi sana kwa sasa. Ndio maana nikwambie, kama umeokoka, imani ya kuthibitisha kuwa na Kristo ina gharama, inapiganiwa. Viko vita, lazima upigane. Haleluya, haleluya.
Kwa nini tupigane vita? Kwa sababu tunajua katika imani ndipo ambapo pia tunampendeza Mungu. Amen. Amina wana wa Mungu. Amina wateule. Kwenye imani ndipo tunafanya nini? Ndipo tunapompendeza Mungu kwenye imani. Imeandika kwenye Wagalatia sura ya 11 mstari wa 6. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. So unapokuwa na imani ili umpendeze Mungu, kuna kitu ile imani inafanya ndani yako, itakuzuia kufanya vitu ambavyo ni nje na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Imani, nasema pasipo imani hakuna kumpendeza nani? So ili uthibitishe kumpendeza Mungu kwa imani ulionayo, utakuwa na mipaka. Kwa hiyo imani inatufanya tutembee katika hali ya utakatifu. Imani. Kwa hiyo yanapokuja magumu, unabaki tu na ile imani kwamba hata kama napita hapa, lakini sitaacha imani. Haleluya. Haleluya watakatifu. Haleluya wateule. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini vita, anamwambia piga vita vizuri vya imani. Na kwenye somo tunasema piga vita ilinde imani yako. Sikiliza, vita tunajua huwa vinapiganwa baina ya pande mbili zilizo maadui, na kila upande huwa unajidhatiti, kila upande huwa umejipanga, kila upande huwa unatumia gharama kubwa kuhakikisha unamshinda adui, adui hashindi. Amen, wana wa Mungu. Naomba nirudie. Vita inapiganwa baina ya pande mbili zilizo maadui. Kwa kila upande unahakikisha adui anapigwa. Okay. Sisi adui wa imani yetu ni nani? Sasa kwa sababu kila upande unahitaji kupiga adui, kila upande ni lazima unakuwa na nyenzo, unakuwa na silaha ili kuhakikisha adui hafurukuti. Baba tusaidie sana. Yesu atusaidie sana kwenye kuvipiga hivi vita. Upande wa adui yetu kuna silaha nyingi na kuna majeshi. Nazungumza kwa Wakristo walioamua kuokoka. Sikiliza, kama hujaamua kuokoka, kuilinda imani, shetani hana kazi na wewe. Wa nini sasa? Sana kufanya anavyotaka. Yaani hahangaiki na wewe. Wewe si wa kwake. Lakini kama umemaanisha, ndipo unaweza ukaona vitu vinatokea. Baba tusaidie sana. Baba tusaidie. Kila upande una silaha za kutumia. Kila upande. Sijajua wewe. Silaha hizi lazima zitumike kuumiza. Kama una imani, usitegemee tu utakuwa na imani hivyo. Nimesema kama una imani katika Kristo, ziko silaha ambazo zinatumika uumizwe, udhofishwe.
Uharibiwe na hatimaye mpaka kifo. Sasa vita yetu na shetani haina suluhu. Sijui unaelewa. Haina nini? Haina suluhu. Na huwa haishagi sisi ukiwa bado uko hapa duniani na ukiwa umesimama katika imani, huwa haishi. Hebu fungua Efeso 6:11 mpaka 12. Wa Efeso. Anasema fanyeni nini? Yeah. Ukisoma hicho unaelewa vizuri. Anasema vaeni silaha chache za nani? Ili mpate kufanya nini? Hila zote za nani? Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi bali kuna vitu vimetamkwa pale vikubwa sana vya kutisha. Anasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme, sawa, za giza na wakuu wa nini na majeshi ya nini. Vita hii ya imani iko rohoni. Amen. Lakini unakuja kuona matokeo yake nje. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Hivi unapigana rohoni, sawa, na kuna jinsi inabidi. Kwa mfano, mtu ambaye yuko kwenye vita, labda nichukulie mfano wa kutenda dhambi. Tunajua tunapigana na dhambi, si ndio? Tunapigana na nini? Bwana Yesu apewe sifa. Iko vita kati ya Mkristo apigane asitende nini? Dhambi. Kama hautakiwi kula rushwa, tunajua rushwa ni nini? Ni dhambi. Ili kuonyesha umeshinda ile dhambi ya kula rushwa, inabidi ufanyeje? Usile nini? Usile nini? Rushwa. Mtu anayekwenda kufanya zinaa, kuna Wakristo wanafanya zinaa. Vita inakukabili ili ushinde, ili uonekane umeshinda, ili huyo mtu aonekane ameshinda, haendi kufanya nini? Haendi kufanya zinaa. Baba tusaidie sana. Baba tusaidie sana. Kwa hiyo matokeo ya kujua kama mtu huyu ameshindwa na vita, anakwenda kufanya zinaa. Sawa. Nitoe mfano kwa wanandoa. Tunajua kuna position mke anatakiwa akae, mume inatakiwa akae. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo akitokea mmoja ambaye hasimami kwenye nafasi yake vizuri au hasimami kabisa, ili wewe unahisi unatendewa kinyume, kushinda vita hiyo lazima uepukane na kuwa sawasawa na yule ambaye anaonekana yuko ovyo. Iko hivi, mume akitoka kwenda kufanya zinaa, sawa, alafu mke akasema Na mimi naenda. Katika hawa wawili hakuna aliyeshinda vita. Ila kama baba akienda halafu mama kabakia kwenye hali yake ile ile, huyo ndiye anakuwa ameshinda nini? Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu imesema vita vyetu ni juu ya falme na mapepo. Kwa kuna asayo maroho yanaweza akamwaga kwenye hiyo familia msielewe kabisa. Kwa hiyo msipojua kwamba tuko vitani, mnajikuta mnatenda dhambi hata kwenye familia. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Imani yetu inapiganiwa sana. Imani yetu ina gharama. Na tusikae tu tukadhani tukasema tunakwenda mbinguni, tunakwenda mbinguni kwa namna ya kawaida kawaida. Hatuendi mbinguni kawaida kawaida hivyo. Lazima ujue ninakwenda mbinguni, lakini kuna gharama inabidi nilipe. Kuna jinsi inabidi nisiishi kabisa, nilipe gharama. Piga vita vizuri, linda imani yako. Tuko pabaya. Na usijaribu kumwangalia jirani yako. Hatuna vita moja. Kila mmoja na vita yake. Amen. Kila mmoja na vita yake. So kuna sana sukuma mashambulizi, unashambuliwa, unashambuliwa, unapigwa. Unadhani mbona kama siombi, lakini unaomba, uko vitani. Sikiliza, hupigi tu bila kupigwa. Amina watakatifu. Unapiga alafu unafanyaje? Unapigwa. Hapo ndio pa kutetea imani. Kwa sababu hizi ni falme, hizi ni mamlaka, vina nguvu, kuna nguvu. Kwa unaweza ukachakazwa sawa sawa, ukatembea mpaka unachechemea katika imani. Sio kwamba Mungu hayupo, yupo. Lakini sharti upambane. Si uko vitani? Amen. Tuko vitani. Haleluya. Unaweza ukatarajia jambo kama litakuwa lisiwe kwa vile ambavyo unataka wewe kuwa. Unaweza ukamwombea mtu wa karibu yako abadilike, habadiliki unavyotaka wewe. Na utaomba sana, lakini habadiliki. Lakini kinachotafutwa ni nini? Imani yako. Hicho kinatafutwa. Unaona kabisa huyu asingetakiwa nifanyie hivi, mbona ananifanyia hivi? Una sababu zote zote mpaka za nyongeza unazo. Lakini kinachotafutwa pale ni imani yako. Na nimekwambia kama uko vizuri katika imani, shetani wa nini kwako? Anawatafuta waliosimama kwenye imani vizuri. Hao ndio anatafuta. Na anaweza akatumia hata mtu wako wa karibu ili akudhofishe, ili akupige, ili akuondoe kwenye msimamo, ili akuondoe kwenye kutafuta uso wa Mungu, ili akuondoe kwenye huduma. Mtu wa karibu kabisa anasema hata huyu naye ndiyo huyo huyo. Hiyo vita ni ya kwako, sio ya kwake. Haleluya waenda mbinguni. Haleluya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hiyo hiyo Efeso 6:16-18. Anasema zaidi ya yote simameni, si ndio eh? Au acheni. Tulisema kila ufalme unakuwa na silaha unatumia ili kuhakikisha huyo adui anapigwa. Huku tunaambiwa tufanye nini ili tupate kukinga hiyo mishale. Tena mishale yenye nini? Kawaida tu ya mshale wa kawaida huwa unakuwa una sumu.
Kwamba mtu akichomwa anakufa kwa sumu. Sasa huu una zaidi ya sumu. Sasa hii yote ni kuhakikisha wewe uliyemaanisha unadhofika. Lakini tunaelekezwa jinsi ya kupigana hivi vita. Tunapiganaje? Anasema tufanye ibada kawaida kawaida tu, tuje tu kanisani kirahisi rahisi. Amen. Amina. Haleluya. Haleluya. Anasema tufanye vita katika nini? Katika roho, kwa sababu vita yetu sisi si juu ya damu na nini. Amen. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima tujue kila ambacho unaweza ukakiona kwa rafiki yako, ndugu yako, mpendwa wako kinatokeza kwa nje, elewa kimeanzia wapi? Rohoni. Kwa hiyo huyu mtu ndani ameshaisha, ameharibika, alishaumia, hana nguvu tena, mpaka inatokeza wapi? Nje. Sasa wa rohoni hutakiwi kwenda katika hali ya mwili, lazima urudi wapi? Ili upigane hiyo vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasema mimi nimemfanyia, lazima afanye hivyo. Yaani huyo ndani alishaisha. Hizi vita ni kubwa, sio ndogo. Kufanya ibada katika roho imekuwa ni tatizo kubwa. Yesu atusaidie sana. Kufanya ibada katika roho imekuwa ni tatizo kubwa sana. Unajua uweze kufanya ibada katika roho bado kabaki unasengenya. Hamna. Huwezi kufanya ibada katika roho bado kabaki na ugomvi. Hakuna. Huwezi kufanya ibada katika roho bado kabaki na makando kando. Hicho kitu hakipo. Ukiwa rohoni katika Bwana hivyo vitu havipo. Haleluya. Hiyo ni vita tu. Na ndio maana mtu anaweza kalala nyumbani, ibada hapa inafanyaje? Inaendelea. Ila analala wapi? Nyumbani tu. Hamna kitu tena hapo. Na usije ukahangaika. Hivi wewe hujui kama kuna ibada leo? Anajua sasa. Alishaisha. Baba tusaidie sana wana wa Mungu. Unaweza kukuta ibada inaanza saa 1, lakini mtu ni saa 1:30 anafika wapi? Tena kana kwamba hajachelewa. Analinga. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaweza kumsogeza mtu kuja kukaa kiti cha mbele, hana mtoto, hana nini, akagoma. Asogei. Sasa ukitaka kukwazika, nenda naye katika mwili. Yesu atusaidie. Tunasema tufanye ibada katika nini? Katika roho. Huwezi kufanya ibada katika roho ukawa hivyo. Hamna. Yaani huwezi kufanya ibada katika roho ukawa mkorofi kwa mke wako wala kwa mume wako. Haiwezekani wewe. Tusidanganyane. Yaani jicheki tu, hivi mimi ni mtu wa namna gani? Hivi nafanya ibada katika roho mimi kweli? Na haitaki uanze usimuliwe sana. Hakuna. Unaweza kuwa katika roho karazaka. Unaanzaje? Unaanzaje kwanza? Yaani haijatoka huko inakotokea tayari. Unasikia kengele ndani inagonga, zaka, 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 zaka. Uko rohoni. Lakini kama hamna, unakula tu zote. Alafu akisema sasa hawa nao, hivyo anacha kusema eh?
Yesu atusaidie sana. Amina. Yesu, unaweza kuona watu wanasifu, wanaabudu, lakini mtu yani wala no time kabisa. Yani yuko kwingine kabisa, ila yuko wapi? Kwa hiyo sio kwamba kuja kanisani ndio kufanya ibada katika roho. Yesu atusaidie sana. Lakini ili vita hii tuiweze, lazima tufanye ibada katika nini? Katika roho. Lazima ukae katika roho wakati wote. Ukiwa katika roho unaanzaje kutongozwa afu nakubali? Wewe uko rohoni wewe. Unaanzaje kutongoza wewe wanawake ukiwa uko rohoni? Una ibada, unaanzaje? Yaani unaanzaje kwanza? So wewe ni muhuni kama huni wengine hata kama unakuja kanisani. Na kuna matokeo. Yaani hata kama uko hapa kanisani kuna matokeo. Hata kama niko hapa madhabahuni kuna matokeo. Imani yetu ni kufanya ibada katika roho. Anasema Baba na watafuta hao wanaofanya nini? Wanaomwabudu katika roho. Si ndio amesema hivi? Kwa kuna vitu vinatokea ndipo tunapoweza kupata hata ushindi kwenye hizo vita za imani zetu. Kwa sababu imani yetu iko katika roho. Amen. Amina wana wa Mungu. Sasa lazima upigane kuhusu hiyo, kwamba nataka hiki, hiki sitaki. Kwamba imani yangu imesema mimi ni wa hivi wala sio wa hivi, na lazima ulipe gharama hapo.